Crazy Rocket now available on PMBet.
Sana. Sisi leo huku tunafurahi na Yanga. Asante sana.
Asante sana. Tuwe mfano wa kuigwa, tuhakikishie watu wameshaanza kuiga, watafika tuna hapa, swala la muda. Lakini Madam Felista na viongozi wengine wa kituo hiki cha Manyara Holistic, klabu yetu ya Yanga kwenye kufanya shughuli hizi za kijamii, kuwatembelea watoto yatima wanaoishi kwa mazingira magumu na wote wenye uhitaji, huwa tunashikwa mkono na GSM Foundation ambao tunakuwa nao bega kwa bega kila tunapokwenda kuhakikisha na wao wanatoa sadaka yao iweze kuwafikia watoto. Huu umekuwa utaratibu wa klabu yetu tunapocheza mechi mbalimbali, iwe ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, na hata kama hatuchezi basi huwa tunakumbuka jamii yenye uhitaji kupitia GSM Foundation ambao tuko nao. Kwa niaba ya klabu ya Yanga nichukue fursa hii sasa kumkaribisha mkuu wa msafara, mjumbe wa kamati ya utendaji Alex Ngai aweze kuja kutoa neno la GSM Foundation, lakini pia na klabu yetu ya Yanga. Amini yanatokana na nguvu kubwa ya dua ambayo tumekuwa tukiombewa na watoto mbalimbali kila ambako tunawatembelea. Kwa hiyo na leo ningeomba mtoto ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kutupa dua sisi Yanga aje hapa atupe dua hiyo, lakini Mwenyezi Mungu atujalie pia dua hiyo iwe dua ambayo itakwenda kutusaidia sisi wengine kwenye maisha yetu, tupate afya njema, umri mrefu na tuwe wenye mafanikio inshallah. Na tuwe lakini pia Mungu ataniwi. Hilo tuliache. Hilo tuliache kidogo.
Godfrey. Fungeni macho tusali. Mungu Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Nafunika Yanga leo ikienda kucheza kwenye mpira Baba, wafunge wapate ushindi wa magoli 3, wavuke finali.
Ongeza sauti, umesemaje? Ongeza sauti.
Hata Yanga wavuke kwenye finali, watoke na pointi 3 Baba, kwa damu ya Yesu Kristo. Nawafunika wachezaji wasije kupata madhara, wasije kuumia. Nafunika pia hata kipa yetu ya Dakes vizuri. Mungu Baba, kwa jina
Sasa sija akachanganya huyu. Lakini amenyooka, amenyooka. Na hii Madam Felista inaonyesha kwamba sisi klabu ya Yanga bwana, tunatembelea watu wote wenye itikadi. Mpira huu haututenganishi na wenzetu. Mpira huu ni sehemu tu ya burudani, tunataniana hapa na pale, lakini tunatembelea kila mtu kwa sababu haya mahitaji tunayatoa hatuyatoi kwa sababu ya utimu. Tunayatoa kwa sababu watoto hawa wana mahitaji ya kuyapata. Kwa hiyo leo na sisi tumekuwa na furaha kubwa, tumepata dua nzuri kutoka katika mtu ambaye sio shabiki wetu. Hilo limetupa raha na tunaamini dua hii inakwenda moja kwa moja. Sawa, na mimi niongeze dua kidogo Vice.
Yanga oye! Basi nishukuru kwa nafasi hii kwa niaba ya uongozi wa Young Africans, makamu wetu wa rais, kamati tendaji, mtendaji mkuu, wamiliki na watumishi wa kituo hiki, tunawashukuru sana, pamoja na wanachama ambao tumepatana hapa. Tunasema hii ni taratibu na ni mwendelezo. Wote tunawakaribisha kwenye mechi baadaye tuweze kushiriki pamoja na kuendelea kulijenga gurudumu ya Young Africans daima mbele. Asanteni sana.